Mradi huu wa Msongati, Uvinza Msongati, la kwanza kabisa umeasisiwa na wakuu wetu wa nchi ambao ni Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, pamoja na Mheshimiwa Evariste Ndayishimiye. Tuanze sasa kujenga reli kwa kufikiria kuunganisha East Africa. Tusijenge reli kwa maana ya kufikia mikoa ya Tanzania.
Ndiyo, tunaposema Lifetime Store, hawa ndio wakali Tanzania wanaosifika na uuzaji wa bidhaa bora za kielektroniki. Wana bidhaa zifuatazo kama mashine za kufua nguo kuanzia kilogramu 7, ambazo hizi nazo zinafua nguo pamoja na raba, nikimaanisha viatu vya aina zote. Wana mashine za toleo jipya za mifumo miwili, nikiwa na maana semi automatic, yani mfumo wa automatic na manual kwa wakati mmoja, na mifumo yote miwili inafua na kukausha. Mashine hizo wanazo kuanzia kilogramu 10 mpaka kilogramu 27. Hizi hapa ni nzuri sana kwa biashara ya dry cleaner, au kama unataka kuanzisha biashara ya dry cleaner au familia ya watu wengi, mazingira ya familia nyumbani, hizi ni beta sana kwa matumizi hayo. Lakini pia hatujamaliza, tuna mashine za kufanyia usafi ikiwemo hii hapa. Hii hapa ni DIC Sofa Polisher. Ni mashine ambayo inasafisha tiles, sofa na uchafu sugu wote inasafishwa kupitia hii hapa DIC Sofa Polisher. Hatujamaliza, pia tuna hii hapa ni pasi ya mvuke ambayo hii hapa inaitwa garment steamer. Pasi hii unatia maji alafu ule mvuke sasa ndio unanyosha nguo zako pasi vizuri. Advantage ya hizi pasi ni kwamba pindi tu unapokuwa unatumia hautaweza kuunguza nguo zako kabisa, lakini pia kubwa kuliko ni kwamba inatumia umeme kidogo sana. Hizi hapa ni garment steamer.
Mantiki ya mradi huu ni moja. Ya kwanza ni kuunganisha mgodi wa Msongati na bandari ya Dar es Salaam ili sasa project hiyo kwa upande wa Burundi iweze kuanza kutekelezwa. Na project hiyo ilikuwa inaonekana utekelezaji wake hauwezekani kwa sababu ya kutokuwepo kwa usafiri wa uhakika ambao ni reli. Lakini sasa wana Burundi wanaenda kuanza kutekeleza mradi huo kwa sababu tayari ujenzi wa mradi wa SGR kati ya Burundi na Tanzania kwa kipande cha Uvinza Msongati unaendelea. Hilo la kwanza. La pili ni kuweka mtangamano wa kibiashara kati ya Burundi na Tanzania. Na tunaamini kabisa kwa kipande cha pili kitakachoanzia Msongati kuelekea Kindu, na chenye najua wenzetu Burundi na DRC wanaendelea na feasibility study. Na sisi Watanzania kwamba tuna facilitate wenzetu ambao hawana bahari waweze kutoa bidhaa zao kutoka kwenye masoko yao kama mgodi wa Msongati kuelekea masoko ya nchi za Ulaya na nchi zingine. Ukiangalia sasa hivi mahitaji ya nikeli duniani makubwa. Sasa dunia inahama kutoka kutumia mafuta kwenda kutumia magari yanaendeshwa kwa kutumia nishati umeme. Na mgodi wa Msongati unaenda kusapoti jambo hilo kwa dunia nzima na si kwa Burundi na Tanzania.